Tayari.
Haleluya, haleluya. Nina wasalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana juu ya wakati na saa kama hii ambayo Bwana ametupa neema. Tunamshukuru Mungu sana. Leo nataka nije kwa namna ambayo ya tofauti kidogo. Nataka niweze kuzungumza kwa uchache tu, kwa uchache kabisa, kwamba sisi tunamcha Mungu ili tupate maarifa, na ndio kazi ya neno la Mungu tangu zamani. Walimcha Mungu ili wapate maarifa, walimcha Mungu wapate hekima, wapate kujua namna gani wanaweza kuenenda. Namshukuru Mungu sana kwa sababu hivi tulivyo sisi tunaongelea kule kuabudu ambako kutakuleta uweze kujipanga sawasawa. Yaani hivi tulivyo sisi ni matokeo ya kuabudu. Unaweza kuona hili vazi na kwa namna ya mpangilio huu ni matokeo ya kuabudu. Mara kadha wa kadha mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile anapenda kuzungumza ya kwamba Mungu ni akili, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, maarifa yanayoshikika. Tunapozungumzia kumcha Mungu chanzo cha maarifa, hivi unavyoona ni matokeo ya ibada, ni matokeo ya ibada. Yaani hivi unavyoona hii nguo ni design, tuna design sisi wenyewe hapa Kikosi Kazi cha Injili. Hizi nguo tuna design hapa hapa. Sisi tunaamini kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mbingu sio sehemu ya watu ambao ni mizigo basi kituo mbinguni, hapana. Watu basi kusingekuwa na sababu ya Kristo kuja. Kristo alikuja ili atuletee maarifa na tuweze kumdhihirisha Mungu, tuweze kumdhihirisha Mungu. Yesu hakuja afanyike tu njia ya kutufanya kwenda mbinguni. Alikuja atuletee maarifa, atuletee hekima, atuletee uwezo wa kufikiri. Unajaribu kuangalia, ukimwangalia Sulemani pale unakuta kwamba yuko mfalme mmoja alitoka nchi ya mbali kuja kuiangalia hekima ya Sulemani. Alitoka nchi ya mbali kuja kuiangalia hekima ya Sulemani. Akwenda ile nchi, alipo Sulemani ili kwenda kuangalia kulikuwa na semina yote inaendelea. Hapana. Alienda kushangaa uwezo wa kupangilia mambo, uwezo wa kupangilia mambo. Alienda kushangaa uwezo wa ile akili ambayo inatoka katika ibada ilivyomleta Sulemani kupanga mambo sawa sawa. Sasa ukiangalia mazingira haya kanisani hapa, sisi tunaamini kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Kumcha Mungu ni chanzo cha akili. Sasa wacha tusome kitabu hapa ili kitupe mwongozo sawa sawa uweze kuelewa watu walipojazwa Roho wa Mungu, walipojazwa Roho Mtakatifu, nini kiliendelea? Ngoja tusome katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile
Nasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 35 na ule mstari wa 30. Anasema kwamba kisha Musa akawaambia wana wa Israeli,
Anasemaje? Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni,
angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu
naam, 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 amemwita naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi
katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina,
na kazi ya ustadi kila aina. Kazi sio hajamuita kuhubiri tu, kamuita na kazi ya ustadi kila aina, kila ili mradi kazi ya halali, ili mradi ni kazi njema.
na kuvumbua kazi za werevu,
Na kuvumbua kazi za uelevu
na kufanya kazi za dhahabu
na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti,
na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina.
atumike katika kazi za uelevu za kila aina.
Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani.
Na ndiyo, nao
Amewajaza watu hao akili za moyoni,
amewajaza watu hao akili za moyoni
ili watumike katika kazi kila aina
ili watumike katika kazi ya kila aina,
ya mwenye kuchora mawe na kazi ya
mwenye kuchora mawe. Yani hiyo ndo kazi ya kuabudu. Watu walipoabudu, waliabudu, walitoka na ufahamu.
Waliabudu walitoka na maarifa. Acha kuabudu ambako leo watu unakuta mtu alikuwa na kanamna fulani ana mwelekeo fulani kidogo wenye wepesi wenye uheri, lakini alipookoka tu basi katunukiwa suruali pana, suruali pana ogi. Hapana, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mungu ni akili, Mungu ni maarifa. Nimeona nizungumze hivi kwa sababu ukiangalia hizi nguo namna zilivyoweza kudesainiwa, unaweza ukahisi ni mtu gani alidesign nguo aina hii? Ni akili tu ya ibada. Sisi kumcha Mungu umo ndani tunatafuta akili. Tunapomcha Mungu umo ndani natafuta maarifa. Maarifa, yani natafuta maarifa, natafuta maarifa, natafuta hekima. Na ukiangalia ni mtu ambaye sijasoma kabisa, lakini kusoma sio kitu. Ili mradi ukimpata Mungu, yeye ni vyote katika vyote. Ukipata wokovu sawa sawa, umepata vyote. Kwa haya mazingira, namtukuza Mungu sana kwa sababu hata ukiangalia ni mazingira safi kabisa, ukiangalia kanisa safi kabisa. Ni matokeo kumcha Mungu. Si naamini kumcha Mungu ni chanzo cha akili. Kumcha Mungu ni chanzo cha kuvumbua mambo ambayo wasomi na elimu zao wanabaki wanashangaa. Hiyo ndo njia ya kumcha Mungu. Hatumchi Mungu ili twende tu mbinguni, hapana. Hapana, tunamcha Mungu tupate akili. Tunamcha Mungu tupate akili, tupate maarifa. Kwa lazima ufikiri mara kadha wa kadha. Usimche Mungu tukakusaidia kuvaa suruali pana. Mche Mungu akupe maarifa na hekima na namna ya kupangilia mambo. Huko ndo kumcha Mungu, huko ndiko naidhihirisha akili ya ibada. Basi neema ya Kristo iwe pamoja naye.